Bana imevalishwa kutoka Boss Kalewa. Wanaume tunahitaji utulivu wa akili na mwili unapokuwa unamtongoza mwanamke. Oya, hakuna kitu kinakera kama unamtongoza mwanamke alafu banwe kwikwi. Inakera. Yaani ile dada mambo. Samani, unaweza namba yako samani. Au unamtongoza, au unajua tunasemaga kwamba unapokuwa sehemu special ambayo unaweza ukatengeneza mawazo yako vizuri ukawaza vitu vya future ni toilet, you know? Umekaa zako toilet unawaza ujenzi wako utamaliza lini? Mara ghafla kwikwi inakubana. Oya. Yaani all ni all. Lazima tu appreciate wanawake. Wanawake wanafanya vitu vikubwa sana. Unajua sisi tuliokuwa mpaka tumefika hapa na nyie mkiwemo, mama zetu ndo wametukuza, au sio? Kuna wakati tulikuwa tunafanya tabia mbaya wanatuonya. Oya, usiombe mama wa Kiafrika akupige, yani anakupiga huku ameng'ata meno alafu anaongea. Yaani hicho ni kipigo kutoka moyoni. Yaani kwa hiyo siku hizi wewe umekuwa sina nakuuliza umekuwa. Shida ni kwamba akiwa anakupiga, ukilia ni kosa, ukinyamaza ni kosa. Umekuwa siku hizi, yani wewe mtoto. Kwa hiyo umekomaa hata ukipigwa haulii eti. Ukipigwa haulii. Ah, mama unamlilia nani wewe? Unamlilia nani? Ah! Mama zetu wametutoa mbali. Na shida mama zetu walikuwa wakikupiga. Wanaona anakupiga, anakupiga huku anakuuliza maswali. Ukijibu ni kosa, usipojibu ni kosa. Kwa hiyo siku hizi kuoga mpaka uambiwe, si ndio hivi kuoga mpaka uambiwe. Naongea na gogo eti. Naongea na gogo. Naongea. Amna mama, unamlilia nani? Unamlilia nani wewe? Unamlilia nani? Ah, mama zetu wamehangaika na sisi jamani. Kuna wakati unajua unaweza kuwa unapigwa, au sio? Ikatokea tu mgeni akaja akagonga hodi, unaweza kusema da, afadhali hapa nimepona. Hapo hujapona. Pale ndio wanaongezeka kipigo. Yaani alikuwa anakupigia mkono mmoja anaongeza na kuwa miwili, huku anajadiliana na mgeni. Kwa hiyo wewe ulikuwa hodi jamani. Nani? Mama Eliza eh. Tupo mama. Tupo. Mama nani? Mama Abduli, nilikuwa naenda kwenye vikoba nimekupitia ili twende wote. Nitachelewa jamani, niombee ruhusa. Nitachelewa. Haya mama, ngoja mimi nitangulie utakuja. Haina shida. Haya. Wewe ndio unataka kusababisha nipigwe fine eti? Unataka kusababisha nipigwe fine. Oya, unajua mama wakitupiga, usiombe mama anakupiga, katika kukupiga kwake afu akabana kwikwi. Oya, kile kipigo gana kiongeza mara mbili. Kuna wakati kipigo hakifiki kingine kinafika. Kwa hiyo unaona nini eh? Unaona nini? Sio hivyo. Ah, mama zetu wanafanya kazi kubwa, wanawake wajipongeze sana. Sasa hivi Tanzania tuna rais mwanamke. Moja ya majukumu ya rais ni kuhakikisha nchi inapata maendeleo. Siku hii nchi ikitokea tukapata rais Mchaga, kwa tabia zao za ubaili, nchi itaongoza kwa ukusanyaji wa mapato, ila haitojenga miundombinu. Kwa sababu rais mwenyewe anakuwa anabishana na bajeti kwamba Mheshimiwa Rais, tuna ujenzi wa daraja utakao gharimu wenye kilomita 1.2 utakao gharimu takriban bilioni 20. Kiru Yesu wangu, Yehova Yire, hivi kweli mkandarasi hata uogopi? Yaani unataja bilioni 20 kama unataja 2000. Na Pinga na anatoa mapendekezo. Yaani bado mimi naiona hii jonshini nyingi unajua. Kani hatuwezi tukaika namna hapa tukatengeneza hata mtumbo wa 200,000 uko unavusha watu hapa. Na shida ya Wachaga wakiwa wanaongea kuna wakati maneno yao mengine waga hayasikiki. Na anaweza akatoa wazo la bajeti afu yeye mwenyewe akalipinga. Lakini hii 200,000 mbona kama bado nyingi? Inaweza ikasababisha nchi ikayumba kiuchumi. Kani hatuwezi tukatengeneza namna hapa tukatengeneza daraja la mabanzi. Magari kutoka huko kinafika unafika huko unashuka huko ukifika unashuka unavuka unavuka unaenda huko na huko unafika huko unaenda kikubwa kufika nyumbani. Wachaga wangeiongoza nchi vizuri. Na uzuri Wachaga huwa hawatupani. Yaani hata baraza la mawaziri lingejaa Wachaga. Na Wachaga hawana majina mengi. Unakuta waziri wa kilimo anaitwa Shirima Swai Shirima. Waziri wa nishati anaitwa Swai Shirima Swai. Waziri wa miundombinu Shirima Swai Swai. Yaani unakuta wamekaa kwenye baraza pale wanajadili, na lile baraza yani ingekuwa limejawa na kubishana na pamoja na kukosoana kwamba rais anaongoza baraza. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Shirima. Kipindi hicho rais naye anaitwa Shirima. Mheshimiwa Rais Shirima, nani Waziri Shirima. Unajua umenishangaza bajeti yako. Hebu simama utoe ufafanuzi. Asante Mheshimiwa Rais Shirima. Sasa Mheshimiwa Rais Shirima, nilikuwa naomba utengeneze ufafanuzi hapa. Unaongelea Shirima wizara gani? Maana kuna Shirima wengi. Sio Shirima wewe. Naongelea Shirima wa nishati na madini. Shirima wa nishati anasimama. Asante Mheshimiwa Rais Shirima. Mheshimiwa Rais Shirima, hapo ungetoa ufafanuzi. Unaongelea Shirima waziri mimi au unaongelea Shirima naibu wangu?